Mimi ni kipikipiki posta wako. Kazi yangu ni kukuletea taarifa hapo ulipo. Na leo kwenye Jicho la Tatu kichwa cha habari kinasomeka kwamba kama unaona jela ni sehemu nzuri basi mpeleke mwanao. Ah, kivipi tena? Basi twende pamoja. Jicho la Tatu leo linamwangazia msanii mtundu Amber Rutty. Sio kwa sababu ya mambo yake ya mpalange, hapana, wala sio yale unayoyajua wewe. Jicho la Tatu linaangazia busara alizoziweka kwenye wimbo wake wa Jela, wimbo ambao ameufyatua hivi karibuni. Sasa ndani ya wimbo huo wenye mahadhi ya singeli aliyomshirikisha mume wake Saidi Bakari na mwanaume huyo ambaye alifungwa naye jela baada ya kukutwa na hatia za kufanya mambo ya Sodoma. Sawa, tunaendelea. Basi kwenye wimbo huo ameweka ujumbe mzito bwana. Eti amesema kwamba kwa yeyote ambaye anaona kwamba jela ni sehemu ya mafunzo, basi asipate shida, yeye ampeleke mwanae au ndugu yake akafunzwe. Huu ni ujumbe usiostahili kupuuzwa, lakini nachelea kusema kwamba huenda ukachukuliwa kama lulu ambayo imefungwa kwenye pua ya nguruwe. Naomba radhi kwa maneno haya makali yaliyosimama kama mfano. Lakini toka kisanga chake cha mambo ya Sodoma yaliyomfikisha jela, Amber Rutty anaonekana kama ni mtu mwenye dhambi. Sawa, lakini ngoja nikukumbushe kisa kimoja. Nabii Yesu aliwaambia waliomletea shtaka la mwanamke aliyetuhumiwa kuwa ni mzinzi kwamba aliwaambia mtu ambaye anajiona hana dhambi basi awe wa kwanza kumpiga mawe mzinifu huyo, maana ndiyo sheria ilivyosema. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa kuwa dhambi nyingi hutendwa sirini, basi wale walioleta mashtaka walikimbia mmoja baada ya mwingine, kwa vile tu hakukuwa na mkamilifu kati yao. Basi Jicho la Tatu la Global TV limeugeuzia wembe uliowanyoa wakina Amber Rutty, wanyoe na wanaomhukumu hatia Amber Rutty. Watu wengine na hasa viongozi wa serikali, wale wenye jukumu la kusimamia haki na ubora wa magereza yetu, wanaweza kupuuza ujumbe wa Amber Rutty kwa vile tu wanamtuhumu dhambi. Hivi hamjui kuwa kinyesi cha zamani hakinuki? Sasa kwa nini mnaendelea kubana pua na kuacha ujumbe wa Amber Rutty uonekane kama gita kwenye sikio la mbuzi? Amber Rutty anaposema kwamba anayeona gerezani ni sehemu ya mafunzo basi ampeleke mwanaye, ujumbe huu hawapelekei kondoo wala mbuzi, bali anawapelekea watu ambao wamekuwa wakipuuza tabu na mateso yanayodaiwa kupatikana kwenye magereza yetu. Tuhuma za kwamba wafungwa wanafanyiwa mambo ya hovyo kwenye magereza yetu yamekuwepo sana, na kwa bahati nzuri wanayoyasema hayo ni wale waliokuwa wametoka vifungoni kama Amber Rutty. Je, tuwapuuze kwamba wanasema uongo kwa kufurahisha baraza? Eti wewe bwana mkubwa unaamini kwamba yanayosemwa kuhusu jela ni uongo? Basi kama ni uongo, kwa nini usiwapeleke watoto wako wakajifunze? Jicho la Tatu linahoji, mtenda dhambi ni Amber Rutty peke yake? Yaani wewe hapo hauna mtoto au ndugu mwenye dhambi? Sasa kwa nini usiwapeleke kwenye chuo hicho cha mafunzo, yaani gereza, unapoamini kwamba watukutu wanafundishwa? Bwana we, kwanza kwa nini tuende mbali katika kuwaza? Kama vipi jipeleke na wewe ukafundishwe? Maana usikalie kusema tu vyuo vya mafunzo, wakati humo ndani kuna watu wanateswa na kuishi kama wako jehanamu ya duniani. Vipi, sindano inaingia? Basi vumilia uchungu mwanakwetu, maana ndiyo tiba ya mgonjwa hiyo. Wakati na usikiliza wimbo wa Amber Rutty nilibubujikwa na machozi, ingawa mimi sijawahi kufungwa jela, zaidi tu ya kulala kwenye hizo mahabusu za polisi. Lakini nilimuelewa sana msanii huyo kwamba anachokizungumza anamaanisha kwamba ingawa ametoka jela, tena wengine wanataabika kwa kesi za kubambikiwa. Amber Rutty anaimba huku akifahamu kuwa amewaacha wasichana wenzake gerezani ambao kila siku mateso yao ni zaidi ya jana. Ndiyo maana anasema kwamba kama kuna anayedharau mateso yao, basi aende yeye akafungwe. Sikiliza nikujuze, Jicho la Tatu la Global TV linaona mambo ya mbali sana.
Kuna baadhi ya watu wanapuuza mateso ya wengine kwa sababu wamejidanganya kuwa wao hawawezi kukumbwa na shida hizo. Amber Rutty na wengine wakiwa wanalalamika kuhusu shida za gerezani, basi wao wanasema kwamba shauri yao, kwani walitumwa wafanye makosa. Ndugu yangu, ndugu yangu, usijidanganye tena, usijidanganye kabisa, maana siku ya kuteswa kwako ikifika utalia na kusaga meno. Kuna viongozi ambao wakati wakiwa madarakani hawakujali maumivu ya watu, waliwapiga na kuwachinja wenzao kama kuku, lakini yalipowafika walijuta, tena walijuta mjuto mujarab. Ngoja nikupe mfano kidogo. Bila shaka utakuwa unamkumbuka kiongozi wa zamani wa muda mrefu wa nchini Sudan, Omar al-Bashir. Unaambiwa kiongozi huyu enzi za utawala wake hakuwasikiliza kabisa watu kama akina Amber Rutty. Pengine aliwaita wapuuzi tu kwa sababu yeye alikuwa juu ya sheria. Lakini kufumba na kufumbua, za mwizi 40 zikatimia. Omar al-Bashir aliondolewa madarakani kwa nguvu na sasa yuko gerezani, kule ambako akina Amber Rutty wa Sudani wakati ule walikuwa wanamwambia kuwa kuna mateso, lakini yeye alikuwa anabisha. Majuto siku zote ni mjukuu. Kiongozi huyo anayaona mateso gerezani na yeye sasa ameanza kulalamika kuwa anafanyiwa ukatili. Amesahau kabisa kuwa alichokipanda ndicho anachokivuna. Oh, pole baba, povu lisiwe jingi. Kubwa tuweke mambo vyema kabla ya kuwika jogoo. Yaani alfajiri tu kabla ya kuja kucha, mambo yawe sodakta kabisa. Tunaweza kuupuuza wimbo wa jela wa Amber Rutty, lakini hatuwezi kuupuuza ujumbe mzito uliomo ndani ya wimbo huo unaosema kwamba kama unaona jela ni kuzuri, basi mpeleke mwanao, au ikiwezekana nenda wewe, kwani wewe hupendi mafunzo? Nenda wewe. Mimi ni Kipikipiki Posta wako. Kazi yangu ya kukuletea taarifa zilizoangaziwa na jicho la tatu la Global TV, nadhani nimeifanya vyema. Na ujumbe wa leo unasema kwamba kama jela ni nzuri, basi mpeleke mwanao. Na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.